Naitwa Deus Malilo, nasoma hapa Muhimbili. Jezi namba 8 ya Azam FC anavaa mchezaji anaitwa Akaminko na anacheza kiungo namba 8.
Azam FC.
Timu bora zako.
Jezi namba 8 Azam wanavaa Ibrahim Wajibu na anacheza katikati pale.
Kwa majina anaitwa Isaya Matias, nipo hapa Muhasi. Jezi namba 8 anavaa Jibu Kadabla Migomba, lakini anacheza namba 10.
Naitwa Agrey, ni mwanafunzi wa hapa Muhasi. Kipa namba 1 wa Azam FC anaitwa Ali Ahmada, jezi nambari 30, anatokea visiwa vya Komoro.
Jibu ni sahihi. Kipa anayedaka hadi sindano anaitwa Al Ahmada.
Kwa majina naitwa Ahmad Jobenyo, ni katibu wa Umoja wa Mashabiki Tanzania nzima. Leo tumeweza kutembelea hapa katika chuo chenu. Kikubwa ni kuweza kuzungumza na nyie, cha kwanza. Cha pili, mashabiki wa Azam FC wana mengi ya kuzungumza, wana mengi ya kufahamu kuhusu klabu yao. Hapa ndio sehemu sahihi, kwa sababu hawajui sehemu gani ya kuweza kuongea, sehemu gani ya kuweza kupeleka kero yao, ni sehemu gani ya kuweza kufahamu mienendo ya timu yao. Hapa tutaweza kwa pamoja kuzungumza na kushauriana kuhusu timu yetu. Lakini pia kikubwa hasa, mashabiki wengi wa Azam FC tuko mashabiki mmoja mmoja, hatupo ile organization. Kwa hiyo hapa tunaweza kufahamiana kwa pamoja kwamba kumbe hapa Muhimbili kuna wenzetu waliokuwepo, tuna mashabiki kadhaa wa Muhimbili, na pia nao watakuwa wanapendekeza kitu gani, bwana tunahitaji kiongozi fulani aweze kufika, tunahitaji mchezaji fulani aweze kutembelea. Hii ni klabu yenu, tutazungumza mengi kwa kipindi tulichokuwa nacho. Asanteni sana.
Jamani, habari yenu ya mchana. Ase, nimefurahi sana kwa mara ya kwanza kutembelea chuo cha afya hapa Muhimbili. Kwa majina naitwa Saidi Ilonga. Mimi nisema kama vile ni kiungo mshambuliaji, napiga kote kote. Maana utanikuta Azam FC, yani niko sehemu zote, japokuwa mimi natokea upande wa Azam Pesa. Mimi nasimamia Azam Pesa mikoa ya kusini, ni meneja mikoa ya kusini kuanzia Dar es Salaam kwenda kusini, meneja mauzo wa Azam Pesa. Na sasa miguu yote kwa sababu niko Azam FC, niko sehemu zote. Ili mradi kuweza kusongesha gurudumu letu la Azam Pesa, na kila mmoja tutahakikisha kwamba anakuwa yuko registered na Azam Pesa, na mwisho nafikiri nitaelezea Azam Pesa ni nini na faida gani, na wewe kama ndugu yangu, kama kijana mwenzangu utanufaika nao vipi na fanyeni vipi kazi, kwa sababu mtaani utakutana nayo na sehemu zote nchi nzima unakokwenda utaikuta Azam Pesa. Yes. Kwa hiyo kwa Azam Pesa tuna slogan yetu tunasema Azam Pesa ni huduma za kifalme, huduma za kifalme, bei za kisawa, za kizawa. Lakini Azam FC tunasema timu bora, bidhaa bora. Asanteni sana.
Timu ya wanawake tumeona tuna timu za vijana under 17, under 20, lakini timu ya wanawake bado sijaona, labda utaratibu upoje, na sisi tunataka tukang'ae kule kimataifa, timu kubwa.
Sisi Azam FC tulikuwa hatujihusishi na masuala ya mpira wa wanawake, lakini kwa sheria iliyokuwepo sasa hivi kila timu inayoshiriki ligi kuu lazima iwe na timu ya wanawake, lazima iwe na timu B. Kwa maana hiyo sasa tupo katika process hiyo ya kuweza kununua timu yoyote ya wanawake ili iweze kushiriki na sisi kimataifa. Kwa hiyo soon tutakuwa na timu ya wanawake. Wengine.